Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ma'ashara almu'minin, dunia ilipoumbwa Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuumba, akaumba binadamu, akamuumba Adam alayhi salam na Hawa mke wake, baadaye akawateremsha hapa ulimwenguni. Alituambia maneno au aliwaambia maneno ya kutufahamisha yani uhakika wa maisha haya ya ulimwenguni. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Adam na mke wake Hawa, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, mnao nyinyi katika hii ni ardhi maisha au utulivu na maisha yaliyokuwa na kikomo. Kwa hivyo ni maisha ya kuisha, si maisha ya kukaa milele. Pamoja na kuwa ni maisha ya kuisha, haya maisha ni mafupi sana ukilinganisha na maisha ya kesho yaumul qiyama. Na miongoni yenye kutujulisha ufupi wa maisha haya, tuangalie ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu iliyopokewa na Imam Ahmad na wengineo. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama mathali wa mathalu dunya kamathali rakibin qala tahta shajaratin fi yawmin sa'ifin thumma raha wa tarakaha. Mfano wangu mimi na mfano wa hii ni dunia ni kama mfano wa aliye safarini, alishuka chini ya kivuli cha mti akapumzika, kisha akaondoka akaenda zake. Kivuli kile ndio mfano wa hii ni dunia. Dunia kivuli kile kitakavyokuwa na ubaridi na hewa mzuri, msafiri hataishi maisha kwenye kile kivuli, hata kaa akakata safari yake. Ndio sisi hapa duniani tutakavyokuwa na maisha mazuri, tusione kwa kuwa hapa ndio tumefika, tujue tuko safarini, tuyaache haya ya dunia, tuangalie yale ya akhira. Yani yasitufanye ya dunia kwa kuwa ni kutusahaulisha sisi safari yetu hii tulionayo. Miongoni wenye kutujulisha ufupi wa maisha haya, angatuangalie hadithi hii iliyoko kwenye Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inma mathalu dunya kamathali ahadikum adkhala isba'ahu hadhihi fil yammi falyanzur bima tarja. Mfano wa hii dunia ni mfano mmoja wenu atie kidole chake cha shahada kwenye bahari, kisha angalia kidole kile kitarejea na maji kiasi gani. Ile maji atakayoshikamana na kile kidole, ule ubaridi ndio maisha ya dunia, na ile bahari yote ndio maisha ya akhira. Je, kuna kulingana? Hakuna kulingana kabisa baina vitu viwili. Kwa hivyo maisha ya akhira ndio maisha ya sawa sawa, ndio maisha ya kuangaliwa. Starehe ndio maisha, starehe za akhira ndio starehe za kudumu. Na tukiangalia, tukifahamu ufupi wa maisha haya na kuwa ni sehemu ya kujitengenezea akhira na ni fupi, utakuja kutambua kuwa kama Muislamu unatakiwa uwe na fiqh na ufahamu wa kuweza kukufanya uishi vizuri hapa duniani ili utengeze maisha yako ya kesho akhira, kwa sababu chance ni ndogo sana, lazima uitumie vizuri. Biidhnillah tabaraka wa taala, tutaangalia katika halakati hizi fiqhu ya kuishi kwenye ufahamu wa kuishi maisha haya kwa sampuli ya kutufanya sisi tunufaike kesho yaumul qiyama. Nimalizie na kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam yenye kutuonesha kuwa starehe za akhira ndio starehe za kudumu, na ndio tutapaswa sisi tuzipigie hisabu sana. Mtume sallam asema, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, ewe Allah, hakuna maisha ya hakika isipokuwa maisha ya akhira. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.